Na kila nafasi unaipata, kama ni kusoma, soma kama huna akili nzuri, lakini ikiwa ni nzuri. Kama ni kufanya biashara, fanya biashara kwa nguvu zako zote. Kuna watu wanatamani afanye hata kwa kazi ambayo apate afuru, lakini hana miguu, hana macho, ni mlemavu. Wewe mwenye akili zako unaona fursa iko hapo, unafanya, unaogopa wanadamu. Sio mwingine sema, hii kazi inafanywa na wanaume. Kitu cha ajabu sana. Bado tuna akili ya miaka 70. Mungu anatembeaga na mtu jasiri. Ndio maana alimwambia Joshua, uwe hodari na ushujaa mwingi. Si mimi naye kuamuru. Watanzania imefika mahali tuache kuchagua kazi. Mungu akitangaza baraka, we ng'ang'ana naye usiku mchana, toka. Usiku mwambie Mungu, uliahidi kunibariki na nataka kujua unafungua njia ipi. Asubuhi wewe toka, mwambie tembea pamoja na mimi. Umerudi jioni huna wazo, mwambie Bwana bado nakusubiri, umeahidi baraka. Ghafla anaona Mungu anamfuataga mtu anayeng'ang'aniaga, sio mtu anayekaa na kutengeneza kucha, sio kama mtu anayekaa anatengeneza wanja. Sasa sisemi kucha ni mbaya na wanja, endeleeni kujipamba kwenye madaraya, lakini siuwe na hela. Ninakosea? Ukiwa na hela ndio unaweza kuchagua sasa angalau mshono gani kashone. Nisuke Kilimanjaro au nikashuke Meru au nisuke Mirongo Ine. Hata unaona wanavaaga miwani, wana hela. Sio kila miwani amepewa na daktari. Hata mimi nazao kwangu sijui tatu, moja, mbili nimenunua Marekani, nyingine nikanunua Israeli. Kwa sababu jua ni kali. Niambia hizi nafaa kwa jua. Kaambia hizi karibu macho. Sema hizi ni kwa ajili ya jua tu. Kwa ninazo. Kwa hiyo ukiona saa nyingine nimetilia na ninavyotilia tunatembea, usifikiri na shida ya macho, ni ujana na uzee karibu. Nakwenda ujana na uzee karibu. Sumbe amepita, unamwona anapita miwani anasema, siku hizi anavaa miwani. Hamna. Naye anaboresha. Kila mwanadamu chini ya jua anajipendaga. Hata kama anatembea polepole kama sister, anajipenda tu. Sijui kama umenielewa. Kwa hiyo hakuna kitu kibaya kama Mungu anatangaza baraka na Mungu anawafanyia baadhi yao alafu wanarizika. Kuna kurizika. Narizika nini? Hata kama umepata leo milioni 1 na biashara inaenda, wacha kurizika madamu na kizazi chako. Mwambie Mungu, hapa shika hii pesa, nisaidie, zilinde, nipe fursa nyingine, nipanue mipaka, panua mipaka, panua mipaka. Haleluya. Kama tunalalaga saa 12, masaa 10, ukilala jioni saa 2, saa 3, watu wanamshukuru Mungu wanalala, unaamka mpaka asubuhi saa 11, saa 12. Acha hiyo kitu. Ukishaona namna hiyo, saa ya kubarikiwa ni saa ya watu kung'ang'ana. Unalala nusu siku. Kama ni masaa 10, lala masaa 5. Masaa mengine omba na kukaa na kutafakari. Kazi nitaifanyaje? Hapa nitafanyaje? Hapa nitafanyaje? Hapa nitafanyaje? Sijui kama anasema na mtu hapa. Wewe unangojea tu aseme asema Bwana wa majeshi ndio nielewe kitu nasema. Mtu akishaona ana akiba benki milioni 2, milioni 3, milioni 5, anaridhika. Anataka kuangalia nguo tu kila siku inatoka mtindo gani, mtindo gani, mtindo. Hafikiri beyond. Mungu anatakaga kutembea na mtu mwenye kujielewa. Mwenye nini ndugu zangu? Mwenye kujielewa. Angalia miji yoyote, Dar es Salaam, Nairobi, Arusha, Mwanza. Angalia nyumba zilizojengwa kwenye street zote za mitaa, magorofa nini, ni watu waliojielewa. Wanajua wanafanya. Leo wanaweza wakawa hawapo, lakini majina yao yapo mpaka kwa wajukuu wao. Ni sawa si sawa? Lakini wapenda anasa hata kibanda hana, na tumbo halina shukurani.
Wewe kula bagia, kula nyama choma, kila kitimoto, kesho anasema nataka tena. Wewe vaa nguo hii, wiki ijayo inaletwa ingine ya China. Wewe vaa ya China, wiki ijayo inaletwa ingine ya sijui ya wapi, ya Uturuki. Daa ya Uturuki inaletwa ingine ya Afrika Kusini. Vaa ingine unakuta inatoka ya Uganda. Haishi, maisha ni endelevu. Wewe panga la kwako na Mungu, songa mbele. Haleluya. Na kama ufikii malengo, lazima ung'ang'ane na Mungu. Kwa nini sifikii malengo Bwana? Na wewe umenitangazia baraka. Wakati bado nina nguvu. Saa inakuja utatamani nguvu ulizokuwa nazo utende kazi, lakini haitawezekana. Maungo yatakuwa yameanza kuchoka. Saa yameanza kuchoka, kazi zako zitakuwa zimekaa vizuri na Mungu anatukuzwa, na wewe unakaa kama afisa wa benki unapiga tu mahesabu. Umeelewa kitu nasema? Na mtu wa namna hiyo Mungu anasema napitisha ghala langu la baraka hapa. Naona Mungu anakuambia mwanangu, nini niliyosababisha kukubariki? Nishukuru. Kisha mshukuru Mungu anakuambia basi angalia na kile nimekupa. Unaona watu wanakuja wenyewe tu. Nakwambia mtumishi wa Mungu, baba fulani, mama fulani, kuna kitu fulani kinapatikana fulani, kuna mradi fulani pale unagharimu kiasi fulani, unakwenda kuchunguza, unaita na wataalamu wako, washauri wenzako, na unakuku unamuomba Mungu, Mungu anakupa kwambia hiyo nimeshakupa. Ukianzisha tu unaenda, unastawi kama chemchemi ya maji. Wewe unarudi tu unaitwa tu mzee, unaitwa tu baba. Hata kama sio mzee unaitwa tu mzee kwa sababu ya nini? Hela. Unaona hivi kila mtu anaitwa mzee, ni kweli amezeeka? Hela, ufahamu, mambo yamenyooka. Lakini lazima mimi sizubai. Mungu ametangaza baraka. Mimi nimekuambia hivi, na mimi nakuwa wa kwanza. Wewe ukichelewa utanifuata huko nyuma. Maana watu wengi wa kiroho wamehubirigi tu baraka baraka, wao wazioni. Jumapili tujifunza hapa. Vita vinapopiganwa, maadui wanapouawa, lazima uatamie kama Eliya alivyoatamia kule juu mlimani. Amewaua manabii wa Baali na wa Ashera, jumla watu kama 850. Maana wa Baali ilikuwa 450 na wa Ashera ngapi? 400. Alipowaua na ikajulikana Mungu wa Eliya ndiyo Mungu wa kweli. Biblia inasema mioyo ya watu ikamrudia Mungu wa Eliya, si ndio? Mioyo ya watu inaangaliaga Mungu akitokea na kuambia hata kama imefungwa na shetani, Mungu anairudishaga mwenyewe automatically. Sasa akirudisha, angalia, Eliya hakubaki kuangalia mioyo ya watu iliyomrudia Mungu. Alikimbia tena kwenda kutafuta fursa kwenye ulimwengu wa roho. Anamwambia hata kama Mungu mioyo hii imekurudia na umewaua maadui, lakini kumbuka uchumi wa watu umeshuka, maisha ya watu yamekaa na njaa zaidi ya miaka 3.5, hawana akiba, hawana chochote. Najua uko sasa pamoja na Israeli, uko pamoja na mioyo ya watu hawa, lakini baba utafanyaje? Anamwambia mtumishi wako, nimeona ishara, nenda upande wa mashariki. Wakati mimi naomba hapa, wewe angalia kitu gani kinatokea, angalia upande wa mashariki. Mwanaume akaangalia upande wa mashariki, anarudi anamwambia sijaona kitu. Anamwambia wewe, mimi nilishaona kwenye roho, wewe nenda thibitisha. Rudi, nenda mara 7, nenda mara 1, mara 2, mara 3, mara 4, mara 5, mara 6, mara 7, ndio nirudi hapa. Mwanaume anaendelea kuomba. Anaomba nini? Anatafuta matokeo ya Mungu alichokisema. Unaelewa kitu nasema? Mungu akisema naenda kukubariki, gharama yako ni wewe kutafuta kwa magoti Mungu atoe ishara ya alichosema kwako na sio kwa Sumbe. Maana Mungu anapombariki Mungu, mtu hambariki kama anavyombariki Sumbe, kama anavyombariki John, kama anavyombariki Mama Adela. Anambariki sawasawa na anavyoona ufahamu wake, uelewa wake, njia yake, mazingira yake. Mnanielewa kitu nasema? Ndio maana Eliya anakaa anaomba, lakini huku maadui wameuawa na Mungu kupitia Eliya. Ni sawa si sawa?
Elia angestarehe, angesema hivi, basi wameuawa wote, si mnaona, na wana Israeli wote wamemrudia Mungu wa Elia, ingekuwa imeisha. Lakini nasema bado mwanaume akajitenga tena. Na watu wengi wanaahidiwa baraka na Mungu, sio watumishi wa Mungu, sio wenye maono, sio wenye watakatifu, hawarudi tena. Wanapoona maadui zao wanapigwa, wao wanafurahia tu, wanahubiri Injili, wanaenda kila mtaa. Halo, umeona nilikuambiaga? Niliwaambia mimi ni mti wa mafuta, sawa, ya nazi au ya petroli, sawa, hakuna shida, wewe ni mti wa mafuta ya Mungu aliye hai. Sasa baada ya hapo Elia anapanda mlimani. Alafu anamkataza mtumishi wake, amwambia umeenda mara moja unaletea habari mbaya, nenda mara saba. Akaachiwa nafasi, anaomba mpaka asikie ishara. Ishara. Mara ya saba mtumishi wake anakuja, anamkuta mtumishi wa Mungu naye ametulia. Akamwambia umeona nini? Wewe unaona mauti tu kila siku. Ndio maana hata stima sasa hivi ikata tu pap, lazima kwa jina la Yesu. Sasa stima inahusiana na shetani kama hatujafundishwa vibaya. Unaona nini? Akamwambia naona wingu linatoka pembeni mwa bahari mashariki, linatoka kama nini? Kama mkono. Ni ishara. Alipoona namna hiyo, angalia, anatoa amri ya pili, anambia sasa wewe kimbia, shuka, nenda mwambie mfalme hapa Ahabu apande farasi wake akimbie, maana mvua inakuja. Mvua inafanyaje? Inakuja. Baada ya Mungu kuwaua maadui, huwa anatangaza na kwenda kuwabariki, naenda kuwafanyia surprise, naenda kuwainua. Sasa usiende sawa sawa na Sumbe naye anavyoomba, wewe nenda kivyako. Kwani tuna tamko kuu la ulimwengu wa roho kwamba Mungu anaenda kufungua njia za uchumi, njia za baraka, njia za uzima. Sasa unaenda binafsi. Asubuhi ukiamka unanyoka kwenye kazi yako, naambia Mungu, nimefanya kazi miaka 5 na unaona kipato unachopata, lakini na ahadi mpya unakwenda kunibariki, nipe ishara. Hujaiona mchana kutwa, unaweza kuona pesa zinaongezeka, wateja wanaongezeka. Usirizike. Ukirudi jioni umechoka, lala masaa 3. Ikifika saa 7:30 usiku, saa 8 usingizi umekatika. Unakaa unamwambia Bwana, maombi haya nayatoa kwako, kwa sababu mchana huwa sina muda wa kutosha. Na nini? Mimi naita ishara ambazo umesema utanibariki. Kwangu mimi utafanya njia ya namna gani? Maana nakusubiria ili wingu linalopita lipite pamoja na mimi kwenye hizo baraka. Unasema mimi mtoto wa kike sijaolewa. Hey, Mungu ndiye aliahidi wenye kuolewa na wenye kuoa. Mungu aliahidi baraka. Unaomba ishara. Maana mchana saa ingine huna muda wa kukaa mbele ya madhabahu, mbele ya Mungu, mbele ya chumba chako. Unatafuta riziki. Kwa hiyo ukija jioni, pika mapema. Umechoka. Umekuja saa 12 au saa 1 umefika nyumbani kutokana na mishe za kazi zako. Andaa chakula, kufika saa 2 umemaliza. Kula, mshukuru Mungu, nenda kitandani. Usianze baba ngoja na kushukuru nini kwanza ukifika baba umechoka, umelala hapo hapo. Baadaye unasema shindwa, kumbe ni usingizi. Sio shindwa. Lala kabla wewe hujaokoka, Yesu ameshinda mauti. Kabla wewe unakuja kuokoka, Yesu ameshinda msalabani. Ukifundishwa kidini utakwenda kama dini. Sasa mimi nimechoka, nimesafiri, labda nimehubiri hapa, nimechoka, alafu naenda nyumbani, naanza umekula, unaenda kulala, unatia saini, Baba asante, umetulinda mchana. Hata maneno utulinda ya mkemea na shetani. Shetani ondoka. Baba tufunike na damu ya Yesu. Baba asante. Na majini yasikaribia hapa kwa jina la Baba asante. Baba, baba, baba. Ah, shindwa, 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 shindwa. Shindwa pepo wabaya. Pepo ametoka wapi? Mungu anajua umechoka. Yesu alisema mwili huu dhaifu lakini roho ina unalala. Mimi nalalaga. Tena akichoka naambia mama mimi nataka nilale mapema. Kwa hiyo maana yake andaa chakula haraka. Utakuta mimi nakula hata saa 1 jioni. Nakula. Wengine wanasema mpaka saa 3 ndio chakula kiingie, hicho ni cha kwako. Mimi nakula.
Saa 1 mimi nakula. Saa 2 watoto wanaangalia angalia TV, mimi nimepanda chumbani kwangu, naambia punguza hiyo sauti. Sitaki kusikia sauti kubwa. Punguza. Wanapunguza. Wanaambia baba yenu amepumzika. Nikienda sianzi kusema Baba uliye mbinguni jina lako litukuzwe. Linatukuzwa hata nisipolitukuza. Mimi nalala nimechoka. Natandika kitanda changu, nimenyoosha miguu yangu, nimelala hapo kama bata mzinga. Na ninalala we, mama akija atalala pole pole. Asiniamshe. Lakini ikifika saa 7:30, saa 8:30, ikipitiliza saa 9 kasoro, nimeshaamka. Nimeshamaje? Nikiamka uchovu utakuwepo? Umeisha. Navaa bukta yangu. Hata wewe una ya kwako nyumbani kwako. Kwani unaombaga ukiwa na suti? Acha mambo yako hapo. Alafu Mungu ni wa ajabu sana. Tunakuja kanisani na suti na nguo nzuri, tunamuinua Mungu. Hata nyumbani kule umevaa kipensi, Mungu anakuangalia tu. Unaangalia waombaji wote kama wanaenda kuomba wakiwa na suti milimani. Sasa ukiinuka hiyo saa 8:30 unaenda uwani. Hapo ni nyumbani kwako. Ukitoka pale uwani, akili yako iko timamu, si ndio? Na saa hiyo ni kibaridi cha usiku, si ni sawa? Unanawa na uso, kama na maji unanawa uso. Sasa unaamua kukaa kitako, unaamua kupiga magoti, unaamua kutambaliza miguu, unaamua kujiegesha mahali, lakini lengo lako nataka kuzungumza na nani? Na Mungu. Sasa ndio anasema leta ni hoja zenu zenye nguvu, asema Bwana. Hoja gani? Unajua zamani wewe ulikuwa unakimbiliaga kwa wajomba, kwa mama mkubwa, kwa baba. Leo huna hata hao. Utaenda kwa nani? Sikila nikifundisha hapo unaniona mimi ni mshamba. Wewe ambao wa mjini, zamani si ulikuwa unaendaga kwa baba zako? Na hata ukiishiwa kitu wanaenda kukuchangia kukusaidia. Leo na wewe umekuwa mtu mzima, watoto wanakuangalia, utaenda kwa nani? Ndio maana wengi wao wanaenda kutapeliwa. Unakaa na Mungu, namwambia Mungu, kibarua changu hakiruhusu hata mchana kupata nafasi ya kukaa mbele zako. Natumia muda huu wa masaa haya matatu manne. Saa hizi ni saa 8, saa 9, saa 10, 11, 12, masaa 4 Mungu. Nataka nizungumze na roho yangu. Usiponisaidia nani atanisaidia? Ukinyamaza nani atakuja kunishika mkono? Nina uzao, ninapangisha nyumba, wanataka kodi, mzunguko wa hela mbumu, na wameniahidi baraka kwenye madhabahu. Njia ipi utafanya juu yangu? Njia ipi utafanya juu yangu? Hata kama ni mgonjwa, unamwambia Mungu, kama ulisema na akina Farao, unasema na akina Herode, ulisema na wapunga miungu wale akina anko, akina Yakobo, akina Laban. Si useme na roho yangu, ugonjwa huu unatishia mauti. Ninavyoona na hospitali wanavyonipa dawa hizi, Mungu, nywele zinanyonyoka, ni kansa. Mungu usiniache nife, nitakutumikia. Nina watoto. Kama watu wanajitetea mahakamani ili wapunguziwe hukumu, kwani wasijitetee kwa Mungu aseme na roho yako? Watu wanajua duniani huko umeshtakiwa, iwe ni kwa uongo au kwa kweli, nafika saa ya utetezi, hakimu anakuambia nakupa nafasi, jitetee. Ndio zamani na watoto wadogo, mheshimiwa hakimu, naomba nipunguziwe adhabu, maana sina mtu wa kuwalea. Unajitetea kwa mwanadamu na unapangilia maneno na miaka inashushwa. Sembuse kwa Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Anasema kwake hakuna lisilowezekana. Ustaarabu wa nini? Oh, utaenda kuomba kama nilivyofundishwa chuoni. Sawa, chuoni unafundishwa kama ambavyo waliona kwa ajili ya jamii, lakini napokwenda kwa Mungu aliyenifinyanga, ustaarabu na uweka pembeni. Ninamuita yeye kama Muumba. Na saa hiyo ni usiku, hakuna anayeweza kuona machozi yangu na makamasi yangu. Naanza kugaragara ukiwa chini, naambia Mungu, usiposema nani atanisaidia? Asiposema usiku huo, asubuhi najiandaa, unavaa nguo zako, umeoga, umenawa, Unaenda kazini unachanganyika na watu wenzako, wanaona mama fulani, Bwana asifiwe kaka, mko salama? Ndio jamani. Tunahangaika na mishemishe za kazi, umepata riziki kidogo, lakini kila mtu jioni si urudi kwake, si unarudi kwako. Nikirudi kwangu nafanya maandalizi, nalala mapema, nina sadaka ya masaa ya kumpa Mungu ili aseme na roho yangu. Wewe fanya namna hiyo mara tatu mara nne, kama hajajifunua. Mungu anaangaliaga nani anayekaza kumfuata, nani anayemaanisha kwamba alisema nini amkumbushe. Ona, ngoja mpaka Jumapili, Jumatano ndio uje ukumbushwe na Sumbe. Umerelax. Angalia, unajua kuongea zaidi maneno kuliko kuongea na Mungu. Unanionaga mimi mtaani nazunguka? Mimi si ni askofu? Nina mpaka pikipiki, naweza kutembea na pikipiki, naweza kutembea na baisikeli, naweza kutembea na gari, lolote. Mungu amenibariki. Lakini unakuta ni yamepaki hapo. Mpaka bwana mdogo nakuja ananiambia njoo washa haya magari bwana. Sina time nayo. Lakini unakuta nimekaa ndani kama mama anayonyonyesha. Sumbe unangojea nini? Naelewa agano langu na Mungu. Amenipa kazi. Sifanyi ajizi. Ninajitambua. Sina maisha mengine. Wewe mwenye kujidai na maisha mengine, endelea kama utafika. Lakini mimi ambao nakufundisha vitu hivi, na Mungu akishatokea unaona nakuja na sadaka ya shukurani. Juzi juzi nilienda kufanya mkutano kwenye mkoa mmoja ambao una waganga wengi sana. Na watu wengi wanapataga vyeo kwa waganga wa kande huo. Tukaenda kufanya vita. Sadaka zote zilizotolewa uliona zililetwa hapa. Sikutakiwa hata kuzishika kwa mkono. Alafu hizo sadaka unazibeba, unaondoka kwenda mikoa mingine kupeleka. Mungu ambia, peleka hiyo ni shukrani yako. Haujaonja hata shilingi 100. Alafu unataka tu kishaomba hapa umemaliza, Baba asante, pokea sifa, barikiweni, haya ame, wamepona wengine wajapona, ubarikiwe, tazama, ame, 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 barikiwe Sumbe, ame, ame. Mpaka Jumapili ndio nakuja shu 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 shu. Una nafasi kwenye nyumba yako, hutaki kumng'ang'ania Mungu. Ndio maana watu wengi wanapotokea, hata watumishi wengine wanaenda, hata hujajua matokeo. Afadhali ukutane na mtumishi mzuri. Ukikutana na feki ndio anakuharibia system yako paka na kizazi chako. Alafu Sumbe akija kukuambia ukweli hapa, unaona mtangaza dini huyu. Sawa? Sawa. Sawa, lakini sikuwa hivyo rafiki. Mimi sikuwa hivyo. Na ndio maana kuna mtu atageuza fahamu zangu nifuate anavyotaka. Namfuata yeye Mungu anavyotaka. Na sitakaa nimzoee kamwe. Maana maadui walinitafuta usiku na mchana. Wanatumia kila njia. Na kipindi nilikuwa natembea, sitembei na gari yangu, natembea na magari ya washirika wanani, nakaa nyuma kwenye buti na kuja kanisani, wasema amepita wapi? Wewe unajua hayo? Wewe unafurahia tu kwa sababu sadaka itatolewa hapo, utapata mkate. Utanisaidia nini? Alafu mimi nakwambia njia hii, si ujifunze background ya maisha yangu. Ujue huyu mtu aliokokea, mimi nimeokokea hapa Arusha, Mungu alinitokea kwa njia ya moto. Bado huamini tu. Bado nabeba mazoea.